Kama nyota tajini.
Eh?
Amuji.
Oya, kama sio, yani be audible enough, sawa eh? Ili mtu asistruggle kukusikiliza kenye unasema, sawa? Unasema nini bro? Oh, unasema tuimbe hiyo, ndio? Sawa.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. So ni hivyo. We can sing. Tuimbe. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito ving'aavyo, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani.
121.
Alafu 65.
121 ya mwisho.
Oh, number 121. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Katika, tuimbe. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote
Kwangu ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri watu wametoka jikoni wote, tunahitajika tuwe hapa, tuwe na kama lisali moja. Johnston, tumekutafuta sana. Sasa tunaingia kwa business talk. Kwa hivyo ningependa hiyo timu ya business talk wakuje hapa mbele ili tuweze kuwa na mazungumzo mema kuhusiana na biashara. Lakini kabla hawajafika, hebu na tuombe, alafu tuingie kwenye hiyo pro session. Asante Mungu tupendaye, tunarudi tena miguuni pako tukiwa na wingi wa shukurani. Tunaomba mkono wako wa neema uwe juu yetu tunapoendelea na kujifundisha mambo mengi pamoja na kuelewa uso wako. Endelea kuwa nasi ukatujaze neema na Roho wako Mtakatifu ili tusije tukakosea katika mapito tunayoanza kama vijana. Shetani asipate nafasi, bali tunaomba malaika wako watakatifu atuongoze, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Haya, Collins anapoandaa timu ambaye inakuja hapa mbele, kama watu wa Mungu tunajua ya kwamba tunakaa nyakati za mwisho, na tunapokaa nyakati za mwisho kuna watu wamekuwa na mawazo tofauti kuhusiana na kufanya biashara kipindi hiki cha mwisho. Ningependa nisomewe quotation moja ya LDE 179 nafikiri dot one ama dot two. Kuna watu ambao wameweza kushawishika ya kwamba kwa sababu tunajiita wana matengenezo, kuna vitu tunafaa kuachana navyo. Wengine wameacha kama kwenda shule, wengine wanakosa kujihusisha na activities za society pamoja na biashara na kufanya mambo wa kadha wa kadha ambazo zinajenga jamii na kujenga familia. Lakini tutakuwa kwenye hatari kubwa kama tutasikiliza maagizo ama tutapotea huko mbele tunapoelekea. Sijui msomaji kama alipata hiyo nukuu
Iko 171
na 179 LDE Ama 180, angalia.
179 eh?
Sikiliza quotation hiyo inasema ya kwamba kwa sababu tunakaribia kipindi cha mwisho, wengi watakuja na dhana ya kusema hakuna haja ya kujenga schools, institution ama watoto wetu ku learn trades. Angalia ni 180.1 ama 179.1. Angalia, soma.
180.1 inasema hivi. Inasema, the shaking of guns blows away multitudes like dry leaves.
Naam. Unasoma?
180.1.
Soma 179.1. Angalia.
179.1 inasema, the great issue so near at hand, enforcement of Sunday laws will weed out those whom God has not appointed.
Hiyo quotation ama ni 80.1, angalia. Simu moja nisaidie simu yangu hapo. Johnston, nipe hiyo simu yangu. Dakika moja tu. LDE. Tuiangalie hii, lazima tuisome.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Aya, isome ni
70, inaanza establish new institutions, si ndio? 74 79.4
79.4, soma.
Inasema, some may say,
Wengine watasema
if the Lord is coming soon, what need is there to establish schools?
Kwa sababu Yesu anarudi hivi karibuni, kuna haja gani ya kuweka shule, kuweka sanitarians, Food factories?
Sanitariums, and food factories? What need is there for our young people to learn trades?
Kuna haja gani tena vijana wetu, the young people, to learn trades?
It is the Lord's design that we shall constantly improve the talents He has given us.
Tuende.
We cannot do this unless we use them.
Soma.
The prospect of Christ's soon coming should not lead us to in idleness.
Hiyo quotation iko na uzito. Na uzito mkubwa sana. Iko na uzito mkubwa sana. Masema kwa sababu tunangojea marejeo ya Kristo na tunajua ya kwamba anarudi. Lakini swali kubwa linauliza, kuna mtu anajua kama Kristo anakuja kesho ama anakuja next year? Hatujui. Ndio naona namalizia, kuja kwa Kristo kusitufanye sisi kuwa idlers ama kuwa wavivu. Kwa sababu anarudi tuseme hapana, hatufai kufanya hiki, hatufai kufanya hii. Hapana. Tunaambiwa we have to use talent ambayo tumepewa. Namaanisha tunafaa tufundishe vijana wetu trades. Food factories zinafaa kuwekwa. Dunia inalia. Dunia haina antidote sahihi ya kansa, haina antidote ya magonjwa mbalimbali. Na tunaambiwa sisi wa Adventista ndio antidote ya ulimwengu. Inamaanisha lazima tujifundishe mambo ya kadha wa kadha kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Hiyo ndio jambo ambalo nilikuwa nataka tushauriane kidogo tunapoingia kwenye business talk. Usikuwe na mawazo useme hala, mmeanza nini tena hapa? Najua wengi kwa mawazo yao wamefikiria wana matengenezo saa yote tunaenda mbinguni. Akisimama sermon ni kwenda mbinguni ama 2300 days. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tumebadilisha mkondo sasa hivi. Lazima tufikirie kama watu wa Mungu. Tuangalie mara mbili. Sasa tunapoingia kwenye business talk, naomba tuelewe hivi. Sote ni vijana hapa pamoja, tuko na wale ambao wamekomaa komaa, wengine wako kwa biashara mbalimbali. Kwa hivyo napenda sote tuweze kufunguka, usikuwe mshai. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Kuongea kwako kutamsaidia kijana ambaye labda ni shy ama alikuwa na kitu cha kufanya lakini anaogopa kukifanya, lakini kuongea kwako kutamfungua yeye ajue ni nini anafaa kufanya. Sasa naona hapa mbele tuko na group ya watu kama watano. Mutisi, utaleta kiti yako pia. Utaleta kiti yako hapa mbele. Alafu mtumishi Collins utakuja ushikilie hapa kidogo. Utuongoze kwa kipindi cha hawa sasa. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri na kwa sababu tunataka watu walale mapema na tuna majukumu ambayo tunataka kufanya. Nina imani kwamba tutapitisha zaidi ya 1 hour. Tulisema tukue as genuine, tukue wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tukue wa kweli. Baada ya kualika mgeni wa kwanza akakuwa hata kuwa Afrika kwa hiki kipindi na akasafiri, nilijaribu kualika mgeni wa pili. Ni rafiki yangu, tuliingia naye campus the same year, nilijoin 2019, lakini kuna mahali nilichukua academic leave, kwa hivyo akamaliza mbele yangu. But then Mungu amembariki, he has made really serious progress. Na ni mtu wa imani. Kwa hivyo nilijaribu kumfuatilia, nilikuwa nimemwalika seminar, sikumwambia atakuwa mwalimu. Kwa hivyo vile nilimkumbusha akaniambia ako vacation. So nikamwambia itaisha lini, akaniambia nitakaa siku zingine kama 3 hivi. Kwa hivyo sikutaka hata kunini zaidi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mwalimu wa pili amefeli. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi niende kwa locals wenye wamefaulu sana katika biashara.
Na katika mambo mbalimbali. Kuna mwingine anataka kupigia leo jioni. Nina imani nitampata. He is doing very well. Leo nikaona ni vizuri kwamba we utilize the resources we have. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si eti ni plan B. Unajua ukiambia mtu wewe ni plan B pia anaanza kukosa. Kwa hivyo mimi ni backup eh? We really value. Ni vile pia nyinyi tulitaka muelimishe tukielimika. Amen.
Amen.
Amen. Kama vile mimi ni the resource mwenye yako kwa afya maybe, although kesho pia kukipatikana mwingine mimi naweza nikapeana. Lakini daktari mwenyewe akikuja mimi nitanyama. Nitakuwa naandika notes mingi sana. So bila kuchukua muda zaidi, naomba nipewe kipaza sauti. Naomba wajiintroduce. Na instruction ni simple. Jina lako, unafanya kazi gani na unapenda kufanya kazi gani? Unajua unaweza kuwa unafanya kazi lakini yenye unafanya sio yenye unapenda ama ni nini? What's your passion? Tunaanzia na rafiki yangu from the right. Mtu wa kamera unamlika hiyo uso mzuri. Jambo la ajabu ni kwamba mzee ni mmoja hapa. Niliita Kirimi na sijui mbona hujakuja ndugu yangu. Naomba uje, apewe kiti. Yes, kuja. Tunataka all fields, eh? Tunataka all fields. Na isipo basi tutakupea nafasi yako peke yako. Asante. Tunaanzia na rafiki yangu Newton.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Newton Kinyua kutoka Kirinyaga County, sub county ya Mwea. Umesema niseme mimi nafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani?
Okay.
Your main source of income na pia kitu ambacho unapenda kufanya.
Mimi kitu ya kwanza,
Ilete karibu.
Okay.
Yes.
Mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima wa mchele na napenda ukulima sana. Kwa sababu katika nyakati tunazoishi, kazi ya ukulima ni kazi ambayo ina faida kubwa sana. Ukilinganisha na biashara, kadri tunavyoishi katika ulimwengu huu, biashara zina matatizo mengi. Ni vizuri, biashara pia ni mzuri, but nikilinganisha kwangu, ukulima ina faida kubwa sana kuliko biashara.
Asante. Wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima tena pia nafanya kazi. Mimi nimeajiriwa na I'm also a civil servant. Yeah.
Tutosheke na hiyo. Sawa, asante. So yeye ni civil servant na tena najua na tena yeye ni mkulima. Nimesikia kiemphasize sana ukulima wa mchele. Anyway, tutakuja huko baadaye, si ndio? Rafiki yangu dereva, tusalimu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ndereba Samuel. Kwetu ni huku Meru, but ni kule chini Kianjae ukiwa unaangalia Isiolo hivi. Mimi ni mfanyikazi, hakuna kazi ambayo sifanyi. Hata sasa nimetokea hapa nimedhunguma. Nani ameona nikitoka hapa? Nimetokea hapa na pikipiki na nimeingiza pesa.
Okay.
Na nimepiga matatu hapa tu. Kwenda stage na kurudi. Sasa hakuna kazi sifanyi mimi. Hata asubuhi nilikuwa napika kawoto. Nafanya kazi ile ambayo wakati hakuna kazi ingine ile iko mbele yangu ndio nafanya. Lakini hasa ile kazi ambayo nimestawi nayo sana ni kazi ya kununua shamba na kuuza.
Wow.
Na kutoka hapo napata pesa nyingi zaidi ya milioni 1.
Kwa hivyo sema na tumepata spot.
Sasa
Ni mzuri.
Kile ningeshauri ama ningesema ukweli ni lazima tuwe na nguvu. Sisi tukiwa watumishi wa Mungu ni lazima tuwe sisi ndio tunategemewa kuliko sisi kutegemea. Sababu nimekuja kuona hivi. Ili uweze kumtumikia Mungu Ni lazima wewe ukiwa mtumishi wa Mungu hivyo, tuseme sasa kama familia, uweze kuwa unajitawala na wale wote ambao wanaingia katika familia yako wao wanaongozwa na yani wawe wanaenda katika rules za Mungu. Si wewe ni mtumishi wa Mungu?
Kweli.
Sasa kile ambacho kitaendelea hapo kwako ama kwa kazi yako ama kwa mahali popote ambapo wewe unakaa ni sheria za Mungu. Na tukiwa wadhaifu, tukiajiriwa na watu wa dunia, watatukosesha mbingu, sababu watatuvunjisha sabato, yani kulingana na zile shida ambazo tutakuwa nazo, watatuongoza vibaya na tutamkosea Mungu. Sasa ni lazima tujitahidi ili tuweze kuwa na nguvu, ili yeyote ambaye atakuwa chini ya mamlaka yetu awe chini ya sheria za Mungu, na hapo Mungu atatukuzwa.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeanza kusikia ameanza kuzungumza. Sawa, introduction tu, alafu tunarudi round ya pili.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm Jared McKinney, and I'm really humbled this evening to be part of and a pastor of this brilliant and great minds before you. I'm very happy my friend here has talked about mambo na mashamba. In the morning I was just thinking about getting a piece of land here in Meru. Nimeona wa Meru mmebarikiwa sana.
Wow.
Ya, nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa sana, tunapendana, tukafikiria sana hii mambo ya shamba. Bila kupoteza muda, mimi ni kijana kama nyinyi. Na huyu kijana Mungu anampenda sana.
Amen.
I take a lot of pride in our Lord because actually I just finished my campus in the year 2023 August. And then after then I worked in a private institution in the year 2024. And then this year, January, I was employed by TSC. So I'm a teacher by profession. I know I have many students here, that is high school students. I'm a very serious and a passionate geography and business studies teacher. So I normally handle more learners than how we are here. Yeah, you can realize a class of having more than 200 students, a whole school having more than 2,000 learners. And it happens that at times we are handle duties, like you are on a duty, two of us, dealing with the 2,000 learners. Eh? So I'm a teacher by profession and I'm a peasant. Eh? You know what we mean by a peasant? It's a very small farmer. Mimi ni mfugaji kuku, mpandaji vitunguu, mfugaji mbuzi, kondoo, mpandaji mandizi, hizo zote.
Zote.
Maybe rafiki yangu hapa ameniambush kidogo, lakini nikasema sitakataa. Yeye ni kijana na nimegundua yeye anaweza kuwa rika yangu ama mdogo kidogo kwangu.
Thank you so much.
So nampenda sana. We will share a lot as time goes by. Thank you so much and may God bless you.
Amen. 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 Thank you so much. Yes. Our brother.
Nimeona wengine wameketi sana, mimi ndio mdogo kwa wote. Ama naweza kuwa mkubwa kwa wote.
Labda.
Majina naitwa Brian Kerama. Si mnanifahamu? Kwa wenye wafahamu mimi ndio Brian Kerama. Sawa. Mimi ni mwalimu ama ni engineer na mengi tutaongea hapo mbele. Sawa. Nitawa advise ni aje nilifika mpaka nikakuwa mwalimu wa technical, nafunza colleges, hata kujenga naweza wafunza kujenga. So there are many things nitawaeleza ni aje nilianza. Kama nimeona kuna wengi wenye wamefanya form 4, wengine they are looking for some skills. So hata mimi nilianzia huko, si ati nilipita sana nikafika huko. I have a story to tell. Thank you.
Na Nasikia kuna pastor na ni engineer wa stima.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Joel Ramutisia Kilonzo, ni babangu. Mimi ni pastor by calling, eh? Not by profession, by calling. Mimi ni engineer by profession wa stima. Engineer wa stima. Nimefanya electrical engineering. Na pia mimi ni business oriented, although napenda kazi sana ya kuhubiri injili, na hiyo ina limit kuingia sana kwa biashara. Na naomba niseme ya kwamba nikiwa college nimejisustain, maana mimi nimetoka katika poor family ambayo hata sasa hivi wananitegemea, na hata nikiwa college walikuwa wananitegemea. So nilikuwa nauza, unaona Isili, nilikuwa nauza matunda na kila siku nilikuwa natengeneza 2000 shule zikifungwa, 2000 every day. Na ni kipindi hicho nilikuwa college, si saa hii. Wakati huo 2000 ilikuwa ni pesa mingi.
Kweli.
Kwa hivyo nilikuwa nauza matunda za kutoka South Africa kama apples, kama nini, kama machungwa na grapes. Na every day nilikuwa nahakikisha nikipata faida kidogo ni 2000 kila siku. Nilikuwa napata hiyo pesa. Kando na hivyo nimeuza mtumba. Mtumba, nimeuza mtumba kutoka pale Gikomba. Bado nikitafuta vile naweza ishi katika maisha haya. Maana sikuwa na mtu wa kutegemea, hata nikiwa student sikuwa naye. Na hata karo shule kuna wakati nilifukuziwa hata 400,000, lakini Mungu aliingilia kati mpaka nikaenda kumaliza. So mahubiri na limit mimi kuingia katika biashara, lakini nikiingia kwa biashara niko na uhakika naweza fanikiwa. Lakini hivi juzi niliona ni vema, maana mke wangu sasa amefika mahali, tumeona mahali tumefikisha watoto, sasa anaweza ingia kwa biashara, nikamwekea ka biashara. Alafu nikaona ni vema nikuwe na monitor kidogo ili mambo isiende vibaya. So unaona hii simu, kuna wakati ulisema ati hii kioo niliekewa ni 1000. Ni ukweli niliekewa ni 1000 hii protector hii ya simu 1000. Lakini nilishangaa
Usiongee mingi nikose ya kuongea, usiongee mingi nikose ya kuongea.
hii protector.
Anyway, endelea, malizia, malizia, malizia.
Nimemuelewa. Hii protector hii nimeingia kwa hiyo biashara, lakini si mimi nafanya, ni mke wangu anafanya.
Anafanya.
Lakini maana anaweza ngongwa katika kwenda kununua, inabidi niende nikamnunulie nimletee. Lakini with time naenda nikimuonyesha mahali anaweza chukua mashimo.
Mashimo. Mashimo.
So ni hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii protector unaweza enda upate huko basement huko mahali zinauzwa wholesale, upate hii protector inauzwa 200 na we hapa juu unakuja kuuziwa ngapi? 1000.
1000.
Na huyo mtu hata anakuambia ningojee hapo, acha nikuletee. Anaangalia simu, anajua hii ni simu gani, anakimbia mbio mbio hapo chini, na anachukua protector, anakuja na anakuwekea. Ametengeneza 800 haraka haraka.
Chap chap.
Na si kwamba ukienda hapo kwa hapo hapo mahali amenunua, ukienda hapo atakuuzia hiyo hiyo pesa, na akirudisha kabisa chini labda apunguze 100. Hawezi kudhubutu kuharibu biashara ya kwamba wale ambao wanakuja kununua wholesale akuuzia na bei ya wholesale na unanunua moja. Hawezi kudhubutu hivyo. Labda wewe ukuwe ni customer wa kununua wholesale ndiye akubali kukuwekea yako na bei ya wholesale. Kwa hivyo vijana wanaweza jiingiza kwa biashara ambazo zinaweza wapea faida. Unaona watu wanakimbizana magari huko, nakwambia inaitwaje zile speaker za Bluetooth. Ukiingia kwa gari hivi unasafiri kwenda Mombasa ama unaenda wapi, unaona mtu anakuja hapa anakuambia power bank, power bank, power bank. Unasema unaniuzia ngapi? Tayari yeye akikutamkia bei, anajua hiyo bei. Ukishuka kabisa, anahakikisha kwamba ameneneza hata faida ya karibu double. Na ni wewe utakuwa umetamka wewe mwenyewe, si akutamkie. Yeye amekutamkia bei ya juu kabisa.
Kwa hivyo nilikuwa nasema tunaweza jihusisha katika biashara ambazo zinaweza kutusaidia. Lakini naomba nikomea pale. Pia napenda ukulima, although pia ina limit kwa sababu ya mahubiri. Ukulima ina faida. Unaona ile gari, ukienda kwetu watakwambia Mutisya hafai kuwa na gari. Nimekwambia mimi ni business oriented. Nilinunua pikipiki ya kwanza 20,000.
Ati?
Pikipiki ya kwanza nilinunua 20,000. Na nilinunua 20,000 nikiwa business oriented. Nikajua hiyo nikitengenezesha nitauza nitapata faida. So nilinunua 20,000 na nikaitengenezesha na 5,000, hiyo ni 25,000.
5.
Alafu nikakaa nayo nikaiuza 35.
Ukaitumia
Katengeneza faida 10,000.
ina gain badala ya lose.
Ina gain badala ya lose.
Tutakuja hapo.
Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna timu nyingine sijawaita. Hey, hey, hey. Hata nawaona wana smile. Ni vizuri, tutakuja kwao. Leo tuko na limited scope kwa sababu ya time. Wengine nimewaambush. I'm so sorry, I'm so sorry. Wangapi wanafikiria hawa walimu wako na kitu cha kutuambia kitu moja mbili? Kuna mtu? Kwa hivyo wanaweza kuwa na kitu ya kutuambia, si ndio? Mimi nimeshangaa ati unauza matunda kutoka South Africa. Sawa, tutakuja hapo. Kirema ametuambia naye ni engineer. Mwalimu ametuambia ni mwalimu wa geography Kiswahili. Kwa hivyo watu wanasikiza business geography na tena is a peasant farmer. The next one ametuambia kazi kubwa anafanya ni ya mashamba na anaweza akatengeneza mpaka pesa ngapi? Milioni 1. Niliuliza mtu ukipewa milioni 1 utafanya aje? Siwezi nikachukua. Anyway, lakini amesema yeye anafanya kazi yoyote ambayo iko avila, na mpaka saa hizi amefika kwa semina na ametengeneza Umetengeneza ngapi tangu ingie semina? Ama ni credit tu umetumaniana? Anyway, kuna civil servant hapa, lakini yeye hata hakutaka kutaja hiyo. Yeye alikuwa anasema mchele, kulima. He is a good friend of mine. Bwana Yesu asifiwe. So nitakuwa na maswali kama mbili ya kuuliza, yeyote atajibu. Alafu nitapeana nafasi kwa nyinyi. Unajua nilikuwa nataka kwanza mjue wako na nini. You may direct your question to someone ama ikuwe general kwao. Umenielewa? Iko sawa? Iko sawa? Sasa shida ni vile mimi ndio niko na hii nafasi. Wacha tu nijiintroduce kidogo. Mimi baada ya kufanya IT, kama kuna kitu imenipea pesa kidogo, pesa kidogo, japokuwa sasa anyway, before niende hapo. The reason tumetengeneza hii forum kwa Biblia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa Biblia nimekuja kugundua kuna watu wacha Mungu ambao walikuwa stinking rich. Kwa hivyo maanisha kwamba kuwa Mkristo na Msabato na mwana matengenezo ni maskini. In fact kuna mtu anajaribu kutafuta, ndio maana nilitaka kuleta huyo jamaa lakini sasa ameenda. Because the guy who was speaking with him, ako na watoto watatu wanne. First born anamlipia fee, nilikuwa naona wanalipa 1.2 per year asomee this curriculum. Na wengine wanalipiwa, unapata kama ni kwa mwaka analipa maybe 2.5 hivi. Hiyo ni fee pekee. Nilienda kwake nikafikiria nimeenda kwa governor. But alianzia mahali chini. Anyway, wacha niachane na huyo maana yake hayupo. So I believe, na ni msabato mwana matengenezo. So I believe in some way pia sisi tunaweza tukakuwa in those levels. See, Job was very rich. Ama kuwa na utajiri ni dhambi. He was very rich, si ndio? Abraham was very rich. Kwa nyumbani kwake pekee alikuwa na 1000 souls. Watu wa mkono pekee na ni wanaume alikuwa na 318. Wenye alienda kupigana nao vita. Hatujahesabu wake zao, mtu analisha watu 318.
Si seminar na sponsor miaka hata. Najua. Anyway, so I think we should have a broader perspective. Tusifikirie kwamba tukiwa na matengenezo ni lazima tuishi maisha ya chini. Imeeleweka hiyo point? So, sitaki kujiintroduce sana, lakini mimi mahali huwa natengeneza pesa nzuri ni kwa kuuza laptops. Laptop moja hivi ikiingia vizuri, isipokuwa sasa wenye ni washiriki, mtu anakuambia na unaona huyu ni mshiriki na atatoa tithe, inafaa inakuachia kitu 5K. So siku umeuza laptops mbili hivi, kuna siku hauzi, kuna siku mambo inakuwa mzuri, lakini sasa vile nimekuwa kwa huku kwa uwanja, kwa nini? Simu zingine sipokii, zingine za wagonjwa, lakini kuna sometimes back I could sell some good nini, unapata some good money. Software development pia, lakini inani drain, so nikaamua kukua kwa nini zaidi. Anyway, hiyo ni story for another day. Sasa hizi nimesota bwana, sitaki kutaja. Lakini tutazungumza huko baadaye. I want to ask some few simple questions kwa yule ambaye anaweza kanini. The first question is, if you are form 4 leaver today, if you are form 4 and you have all that wisdom ambayo uko nayo, you should join campus in the next almost 1 year. What would you do? Umenielewa chenye nimesema? Narudia. If you are form 4 leaver today, umemaliza exam last month, and you come from a humble background, what would you do in the next like 2 minutes? Ni nini ungefanya? Umemaliza form 4, umetoka humble background na ungetaka kujisaidia ama saizi uko na hiyo knowledge, eh? So if you were to rewrite, what would you do? Hiyo swali nadhani nimerudia vya kutosha. Tunaanzia hapo tu. Si nimesema maswali kama mbili? So nani ambaye anataka kusema kile ambacho angefanya? Maybe everyone can say a word for 1 minute, 2 minutes. Tusiende sana because pia wao wanataka kuwapea nafasi. If you are form 4 leaver today and you come from a humble background, what would you do? Si wanaweza wakatupea ushauri? Wacha tusikie nani angetafuta girlfriend as the first priority. Maybe you can say one or two things, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukisikia kusema what you would never think of doing, pia unaweza ukatuongezea kama bonus. Tunaanzia na nani? Any volunteer mwenye anataka kuanza for just 1 or 2 minutes. Huo una focus camera kwa naona kuna ameweka simu kando. Karibu sana. Kuna mic. Mchagua njembe, hebu tulia.
Happy.
Otundo, unajua amesema tubadilishane microphone. Sijui kama alikuwa anafikiria ni microphone inaongea vizuri. Si microphone, ni sauti. Otundo, next time. Mchagua jembe si mkulima. Na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho. Hata ukinipatia niongee hii watasikia. Karibu sana Bwana Brian. If you are from Four Liver today, coming from a humble background, what would you do?
The first thing, I'll focus more on skills. Nianze kutembea cause results hazijatoka, si ndio? Nitaanza kutembea with the local artisans wenye wanafanya hizi trades ndogo ndogo. Nikiwe kama mtu wa mkono nikiendelea kujifunza. Na baada tuseme exam imetokea, what I will advise, musirudie shule.
Ala.
Yeah.
Hata kama nimepata D plus.
Hata kama umepata D, there are many colleges penye mnaweza enda mjifunze. That thing I've learned the hard way.
Ulirudia?
Nilirudia, nimerudia rudia kwa masomo yangu, nimerudia rudia sana sana. I have an experience. Don't repeat. Focus on building yourself. Umeelewa? Ama mnielewi? Focus. I thank God that hii hapa hii system yenye tulikuwa tunasoma inaendelea kupotea, si ndio? So hii nyingine wenye, lakini nadhani wenye wako hapa Wengi ni wa hii system ya 844, si ndio?
Kuna wengine.
Kuna wengine si imebaki mwaka mmoja wamalize, si ndio? So hiyo mwaka mmoja yenye imebaki usirudie. Sawa? Focus on building. Penye ulianguka, focus on building. Sawa? That's the advice. Now, there are many colleges ambazo zinaweza. Hata mimi nitakuconnect penye nafunza. Sawa? Thank you.
Kabisa. Ah, okay. Umesikia? Si tuko na masikio? Unajua from whatever he is saying, someone may raise a question, si ndio? Thank you so much. Thank you so much. Who is the next? Yes, dereva. And thank you for keeping time. Leo kuu umemaliza form 4. Na umetoka humble background.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafaa niulize swali juu ya hiyo.
Unaweza ukauliza. Karibia kipaza sauti ili pia kwa mtandao kusikia.
Okay. Inafaa niulize swali juu ya hiyo. Nani anaweza niambia akipata 50,000 anaweza fanya jambo? Yaani nani hawezi kosa kazi akipata 50,000 ya kufanya?
Hebu tuhesabu. Tunaweza tukakuwa tuko nazo. Hey. 1 2 3 4 5 6 7. Ah. Ama mmefikiria ukweli nitawapea?
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Okay.
Mlisikia mimi nilisema mimi sichagui kazi. Unaona saa hii? Hata ukinipea kazi hapa saa hii unipe pesa wakati sina kazi nyingine mimi nafanya. Na sasa ni kweli kwamba tumefanya kazi kubwa sana kusoma na bado hatujafanikiwa. Na maybe ujui kile Mungu amekupangia. Ni bora sasa mtu afocus vile atajisaidia katika maisha yake. Na tukiwa na hiyo mind yangu ambayo mimi sichagui kazi, haya tu mtu awe na target. Hebu nikuulize, nani tuseme sasa kama vijana, nani hawezi fanya kazi ya houseboy? Nani hawezi fanya kazi? Hebu inue mkono.
Sure.
Wewe huwezi fanya, si ndio? Na tunasema kwamba mtu ana target ya kupata capital. Yeah? Tunaongea ile kazi ambayo iko mbele yako ambayo inaweza kuwa rahisi kupata capital. Si tumesema tukipata 50,000 tunaweza fanya kazi?
Naam.
Yeah? Eti itafanya nini?
Okay, hiyo sauti itasikika vizuri. Wacha tumpe tu time, eh?
Sasa
haitasikika vizuri, labda nikuje hapa.
Tukiwa na hiyo mind yangu mimi saa hii kama sina 50,000 naweza nyenyekea nifanye kazi yote ili nipate, bora tu kazi ile ambayo inamtukuza Mungu. Hata kama nasema siwezi fanya, naweza fanya kazi yote kwa mafikiria yangu, nafanya ile kazi ambayo inamtukuza Mungu. Si eti niambiwe niende niuze kilabu nikauze, hapana, ama nianze kuuza mihadarati. Lakini naweza kuja kwako uniajiri 7,000, niwe na target ya miezi 7 nipate 50,000 na nianze kazi. Nimemaliza mimi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Mmesikia? Before nikaribisha mwalimu, manake nataka tuingie na another phase kidogo. I happened to read a number of books on business and investment. There's a book written by Robert Kiyosaki. I love that guy. Anasema why A student work for C students.
B students work for the government. Hamjanisikia chenye nimesema? Why A student work for C students? B students work for government. And some of those not mentioned hapo sasa anakuja kuzungumzia huku nyuma. Anasema they own the economy. Hamwezi mkanielewa saizi, lakini mtanielewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. So by the way, in case, ndio nataka kukaribisha mwalimu, in case tualike mtu ambaye hata hajui kuongea Kiingereza vizuri ama Kiswahili vizuri, ningeomba tukue tunamsikiza. Manake kuna watu nimepata they are thinking rich. Yeye hajuangi hata lugha mingi, lakini anakuambia a simple thing, anakuambia hata anaweza akakwambia hii lori. Na by the way wanatuajiri wengine. Acha nisiongee. Ati Sudi, we tuko kwa kamera. Na wengine, there are some people who are really doing well. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kueleza baadaye. So before, maanake sitaki niongee na ni mimi coordinator. Nataka mwalimu achukue some like 5 minutes because I nafikiria si wote of course. Kuna wengi ambao wako in the education system, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kuna wako kwa biashara na ni vizuri, na kila mtu tutampea nini? Wakulima, kuna wakulima nimeita, they are doing very well. Maanake kama mtu anawachangia mnataka kununua PA alafu mtu ametoa, wengine wanaandikisha 1000, mwingine anaandikisha pesa ambayo iko na uzito ya kupiga sauti kwa nini? Huyo ni mkulima wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asante, asante. Niwekea battery. So mwalimu is having something, because some of the people wanafikiria alijipata ama tunajipata. But some people could be having some life-touching stories. How they began, how they came to be who they are. Naomba hilo ndilo swali ambalo ningetaka mwalimu akaweze kutujibu. And then ndio tutakaribisha maswali. Lakini nimeanza kushikwa trouser bwana. Naambiwa hii masaa ndio karibu nianguke. Kuna watu wanataka kwenda kupika chapo. Ama nimewambia menu ya kesho. Anasema mwalimu ako na kitu anataka kutufunza. Thank you so much. Aya, mwalimu, you can say something. Then after that, the volunteers tutaona vile wanajipanga ndio tuendelewe mambo ikifanyika. Asante. Karibu sana mwalimu. Say something. Tunakuja kwa maswali immediately. Hiyo iko sawa? Hebu sikia kama iko sawa sauti.
Good evening once more.
Use this one.
Haiko sawa, si ndio? Yeah. Praise God once more.
Amen.
Yeah. I know we are very much tired, eh? But we are here for a purpose. Are we together? And we must recognize or we must understand the purpose as to why we are here. I don't intend to take a lot of time. I'll be very short, as I know I am very short. And I'm not very bad as I look, but we'll come to understand a lot of things. Please, this say you can salute them. Just salute them. Yeah, thank you. So, I want to lay down this foundational statement as I share with you something small within 5 minutes. Someone to read for me in the book of Genesis 1 verse 28. Genesis chapter 1 verse 28. Wacha iseme. Yeah.
Moja mbili, moja mbili.
Inasema hivi.
Inasema
Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia.
Mungu akawaambia.
Zaeni.
Zaeni, mkaongezeke, mkajaze nchi,
mkaongezeke, mkajaze nchi, na kuitiisha,
na kuitiisha,
mkatawale samaki wa baharini. Asante. Sawa.
Okay.
Inasema hivi, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Yeah. Thank you so much. Someone is very keen, you realize it is after the creation of Adam. Eh? So God is telling them to be fruitful, to multiply. And this is where most of the Christians, we get it wrong. We tend to think that when God was talking about being fruitful and multiply, it's only about siring. It's only about siring, siring. When he's talking about us to be productive, his desire is that we be productive in every aspect. That is why, like when you realize the case study of a Job, Job had 10 children. Eh? Can you be able to raise 10 if you are a poor parent? Can you be able? You cannot be able to raise 10 children. 10 children if you are a poor parent. A poor parent. That one takes me to the question he asked about, like, kama ningekuwa nimemaliza form 4 sahi, ningefanya nini? Sitaki niseme ningefanya nini. Nataka niseme chenye nilifanya. In fact, immediately after form 4, bearing in mind that I'm the firstborn in a family of many, many children, I'm the firstborn. So I started working. Vibarua tu za mkono. Kama ni kupaka rangi, nilikuwa napaka. Kama ni kuchimba kisima, nilikuwa nachimba. Kama ni kibarua ya kulima kwa shamba ya mtu, bora nipate nini?
Pesa.
Nipate hela. But from that amount, nikaanza kufuga kuku. Na hivyo ndio nilianza ufugaji. Luckily, when the results were out, nikapata ya kwamba Mungu amenisaidia, nimepita. Sikusema mimi nimepita, wacha nilale. Sasa hapo ndio usingizi haikuwa. Mi nikaendelea na vibarua. I think by the time I was joining campus, I managed to buy my own phone with my own money. I think it was 15,000. Nikanunua kila kitu, my personal belonging. The only thing my parents paid for is just a school fees. Lakini mambo ya personal belongings ni yangu, ni pesa zangu. Na mimi nilipokuwa class 3, nilikuwa nimeanza hiyo mambo ya ukulima, mboga kidogo, kuku kidogo. So like my parents were only providing chakula. Lakini mambo ingine, nguo, personal items, my own money from earlier as when I was in class 3. So you might tend to think I'm very young. Okay, I'm not such old, but I started being independent a very long time ago. Very long time ago. So it is good. We are undergoing the same challenges. You might be undergoing the same challenges which I underwent as a person. But you must understand where you are coming from as a person. As a person, you must make a very deliberate decision on what you intend to be in this life. You must have a motivating factor. What is this that is motivating you to be a hardworking person wherever we are? In fact, when Mutumishi was talking about courtship, I saw like he was purely addressing myself. Because all along in campus, I told God that I don't desire to engage in a serious relationship until I finish university. And that is what I did exactly. I had to wait until I finished the campus because I understood that for a man, we have a very long way to go. We are the providers of our family. There is an order which God desires to follow and not the other way round. Like nowadays, you realize a young man wants to marry, ndio atafute kazi, ndio aanze kujenga Nyumba, lakini mimi nikaambia Mungu nisaidie nimalize shule, unipatie kibarua, nikuwe na kwangu, ndio hata hiyo mambo mengine fanya nini? Hata ukifuatilia story ya Adam ni hivyo. So mimi nimejipata nikiwa mwalimu. Mwalimu. Niko na wanafunzi wengi hapa. Na tulikuwa tunawaona ni wanafunzi wa high school. So wale ambao tulikuwa tunawaona, wacha niwakumbushe ya kwamba tukikushika na mwanafunzi kukaa ndani ni miaka 35. Hapo sio kudiscuss ama kufanya nini. Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. So usithubutu, likizo ni mrefu, bado tuko na karibu mwezi moja. Usithubutu, ukipatwa ni hatia. So what do we understand by a teacher? Someone who is talented, someone who is educative, someone who is adorable, someone who is pleasant, someone who is helpful, someone who is encouraging, and someone who is responsible. You realize that these are the people who impart knowledge, some skills, some virtues, some values to our learners. But for me, when I was a young person, I was trying to think of on how I can really touch the lives of other people. And I noted that by then, the only way I can be able to touch the lives of people is by being a teacher. Because if you read in the book of John 13:13, you realize even Jesus himself was a teacher. And for uniformity, teaching is the only provision recorded in the Bible. No any other provision that is being recorded in the Bible. It is only teaching. So we must choose our goals carefully. Like we are talking of a goal. What is a goal? As a young person who is in school, you must understand your purpose in this life. Like, what is this that you really want to achieve? What is this that you really want to achieve? So whatever that you want to achieve is what we call a goal. Is what we call a goal. So in setting this goal, for example, you want to become a doctor, you want to become a nurse, you want to become a lawyer, you want to become a teacher. Those are some of the examples of goals. But you need to be very much careful. There is what we call factors that we really need to consider before we decide on our goal. On our goal. There is something that we call SMART. Your goal must be SMART. SMART in capital letters. S stands for what? I know we have students here. We have learned people here. What does S stands for? S stands for specific. Specific. Your goal must be specific. Specific on what you want to achieve. On what you want to achieve. For example, when we are talking to our Creator, you must tell him the exact thing that you really want. The exact thing that you really want. Not telling him that you know God, you know me, you know my challenges. I pray that you bless me. Tell him on what you want him to bless you. The same case like when we sin, just utter your sin by the name. I did this and this, please forgive me. The second factor, we talk of the goal must be measurable. Must be measurable. That is another factor. Something that you can be able to evaluate for. Something that you can be able to measure. The third one is A. What does A stands for? Achiever? Achievable. You must set something that you can be able to achieve. To achieve. You know your capability. You know your ability. There is no way you can say, I want to become a lawyer. Why you know your ability, even from class. After achievable, what next? It is really realistic. We must be real. We must be real. I'm happy that one of the teachers explained fully of what we mean by real and fake. So we must set goals which are realistic, something that you can be able to achieve. To achieve. After realistic, Is time bound. How much time do you need to achieve whatever you've set? So you must take note on those factors before you set your goal. You set your goal. I know I have my colleagues in the room. Maybe when hawako shuleni. But the only thing I can tell you is that it doesn't mean you will only be successful in this life kwa kuwa mfanyakazi wa serikali ama kwa kuwa umeenda darasani. I have an immediate cousin. Aliachia shule class 3. Aliachia shule class 3. But as we speak now, he is the richest in that family. Hata hajajenga nyumbani kwetu, yeye amenunua mashamba huko nje. In fact, alianza biashara. Alikuwa mtu ya bidii kuanzia akiwa mdogo. Alirealize ya kwamba mimi na masomo hatuendani. What else can I be able to do? He decided to venture in business. So as I wind up, allow me to talk of one thing. I talk of success in this life. Success. How can you be a prosperous person in this life? There are three ways you can be a successful person. The first one, you can inherit resources from your parent. From your parent, you can inherit. You can acquire resources from your parent. From your parent. The second one is by luck. Is by luck. Nowadays we do gambling even in the house of the Lord. We do gambling. The other day I saw news, kuna pastor sijui alikuwa amepeleka watu kwa optical. Hata mimi mmoja alikuja hadi kwangu akaniambia leta 40,000, nikamwambia pole pole. By luck. Are we together? The third one is by hard working. And I'm very happy that Pastor Mutisia, when he was talking about the qualities that we really need to consider, is a hard-working person. Is a hard-working person. So the other way on which you can be able to be successful is by working hard. By working hard. Now, of the three ways of being successful, which one is the surest way of becoming a successful person? Kwa hizo tatu, ni gani uko na uhakika? Ni hard working? Hard working is the surest way of becoming a successful person in this life. By being hard working haimaanishi lazima uende shule. Si ndio? Haimaanishi lazima ukuwe unafanya kazi kwa ofisi, si ndio? So, ile muda kidogo Mungu atatujalia kukua hapa. Wale wenye wangependa kupata ushauri kidogo, sisi tuko, hatujapungukiwa na hekima ile yenye Mungu ametujalia. Mnakuja tu, tuko free. Kama mimi nakuanga free. Nishapata rafiki hapa Cleophas. The next few days naanza kufanya ukulima na yeye. Ameniambia shamba wako nao ni kubwa. Cleophas, eh? Nishachagua yeye ni rafiki. Hata wengine wote ni marafiki. So you can learn from me, I can as well learn from you. Haimaanishi wewe hauna kitu. You can as well educate me on something. So I don't intend to share a lot with you at this particular moment. Ninaelewa tumechoka sana. Lakini kama mtu ako na swali yenye inamgusa sana, anaweza uliza. Any one of us is free to respond. Thank you so much for your time and may God bless you abundantly. Thank you.
Welcome.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mimi point nilisikia ya kwanza ndio nikanyamaza, niliuliza if you are form 4 leaver today, if you are What would you do?
Form 4 leaver today.
Akasema not what I would do, what I did. I think hiyo kwanza statement ilini arrest, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, Mungu atusaidie. Nataka kukaribisha maswali. Enoch, unaweza ukaniambia kama mambo iko sawa ama kama kuna watu unataka tunapoendelea. Unaweza ukaniona tuongee na watu wawili watatu wa kusaidia saidie tunapoendelea. Nani ako na question from chenye kimezungumzwa ama concerning nini? Naona rafiki yangu kwa jina Achuta. Karibu sana.
Good evening, everyone.
Good evening.
Mimi niko na swali simple.
Yes.
Nimesikia Mwalimu Otesi akisema kuna vile unaweza enda upate kitu cheap uuze bei kali. Sasa mimi naona kama huko kwetu saa zingine naletwanga simu naambiwa tafuta customer. Sasa nikitafuta customer simu naambiwa I think 5K. Mimi nasema hii simu ndauza kama 10K. Ndio faida ingine ni kule na bado mwenye ameniletea ni mkule. Sasa hiyo inakubaliwa ama nafanya ukora hapo?
Stori za mtaa. Umesikia? Hebu respond, wewe ndio umeulizwa. Eh? Analetewa simu huko kwao, yaani maeneo mtaa. Analetewa simu teje ama mnaitaje?
Teji mkia
Analetewa mtambo, anaambiwa hii mtambo ni 5K. Uza 10 ulete pesa.
Okay, asante. Nashukuru. Naomba jambo la kwanza niseme katika kile ambacho nilipeana mfano wa kuuza hizi phone accessories, ni ya kwamba zile phone accessories ambazo zinauzwa, hiyo ndio bei yake retail. Ukienda kwa watu wengi watakuuzia hivyo, hata ukienda wapi. Unajua kwa nini hiyo kitu inauzwa hivyo? Ni kwa sababu si kama chakula inanunuliwa kila siku. Unaona hao wenye wanauza kwa duka wanauza vitu zinanunuliwa kila siku kama sukari, chakula, unga, nini. Anaweza kuwa anaweza hata faida ya shilingi 2. Hata mbando mzima anaweza kuwa anaweza 100. Lakini kwa sababu hizo vitu zinaenda kila siku, kila siku watu wanakula, ndio maana faida yake ni kidogo, ni kidogo.
kidogo.
Lakini una simu, unaweza pata simu moja Samsung, si unajua kama A16. Unaweza pata hiyo simu ya Samsung A16. Ukienda mahali inauzwa retail, unaweza pata inauzwa hata 15,000 ama 16. Si ni ukweli?
Kweli.
Lakini ukienda mahali kwa mashimo, mahali zinauzwa kwa wholesale, unaweza pata ni 9,000. Lakini wewe hata ukienda hapo unataka kununua yako ya kutumia, huwezi uziwa hivyo. Atakuuzia ile bei ya retail.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio bei ya retail inajulikana hivyo. Kwa hivyo si dhambi kuuza hiyo. Lakini kama ni simu ya ukora, ya ujanja, watu ameenda amepiga mtu ngeta akakuletea simu, hujui imetoka wapi, si simu mpya. Alafu anakuambia hii simu enda uuze 10,000 ulete, enda uuze 10,000 uniletee 5,000, 5,000 ni zako. Yeye aliipata kwa njia ambayo sifai, si vema kufanya hivyo. Tume umenielewa eh? Maana utakuwa unajiingiza katika ukora wake. Inawezekana wanapiganga watu ngeta, alafu anatafuta customer, anatafuta watu wa kumsaidia kuuza hiyo simu. Alafu ukiuza anakuambia ukiuza pesa fulani yenye iko juu ni yako. Lakini hiyo pesa si genuine, maana huyo mtu unamtia nguvu endelee kupiga watu ngeta zaidi.
Zaidi.
Na ukicheza kesho ni wewe utapigwa ngeta. Kwa hivyo ni vema tuelewe ya kwamba kuna zile simu ambazo ni mpya, iko na mpaka receipt yake. Unaona, hata ukienda kununua ni genuine. Na kuna zile simu ambazo ni ex UK ambazo zinatoka zimetumika UK alafu zinakuja kuuzwa Kenya, bado ziko na receipt hizo. Lakini simu haina receipt, mtu amepigwa ngeta alafu naletewa ukauze na haina receipt. Kitu cha kwanza wewe unajiingiza katika biashara ambayo ni ya utapeli na kupiga watu ngeta.
Geta.
Hiyo biashara ni ya laana. Natumai umenielewa. Asante. Kwa hivyo si kwamba ukienda kuuza zile ambazo ni kabisa ni genuine, si kwamba unapora mtu, hapana. Unauza genuinely, hiyo ndio bei ambayo inauzwa kwa soko. Na inawezekana wengine wakiuza 15,000, wewe uamue kuuza 14. Inawezekana. Bado utatengeneza faida.
Faida.
Lakini wenye wako within hiyo eneo wanauza hizo simu hivyo. Na yezi shuka chini hapo, lakini unajua ya kwamba maana hiyo simu inakaa sana kabla inunuliwe, ndio maana inauzwa hivyo. Kwa hivyo wameweka target ya kwamba ukiuza simu moja ama mbili utalipa nyumba, nyumba isifungwe. Umeshika hiyo eh? Maana hauwezi nunua simu kama hii alafu kesho ukuje ununue tena hiyo hiyo, urudi tena Ukinunua simu moja utakaa kitambo ununue ingine, labda hiyo iharibike ndio ununue. Ndio maana zinauzwa hivyo. Mtumaini nimeeleweka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Arnold. Limejibiwa? Asante, barikiwa sana. Nani mwingine alikuwa ameinua mkono? Ya, karibu sana. Karibu sana rafiki.
Good evening, good evening everyone.
Good evening.
Yeah, niko na maswali matatu. Ya kwanza kuna maswali hamkujibu. Mliambiwa, tell us what you do and if that is what you wanted to do or you're happy in it. Hakuna mtu yeyote alisema kama ako happy with whatever they are doing. That is one thing I want nyinyi wote mrudie mtuambie. Then another thing, Mutisi alituambia alikuwa anafanya biashara fruits in business. Wewe uliingia hivi ukapata ikakushika tu ama it took time? How long did you take to succeed in business? And also I want to know from Mwalimu, was that your career that you chose before you finished form 4? Hiyo ndio kitu ulikuwa unataka kufanya ukiwa umegrow up? Yeah.
Okay. Maswali zimekuwa
Tatu.
Tunaanza hapa. Yes or no. Chenye unafanya? Do you love it?
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Nikijibu hiyo swali, chenye mimi nafanya nafurahia sana. Nimesema mimi ni mkulima na tena ni civil servant. Zote mbili napenda. Civil servant inamaanisha nafanya kazi kwa department ya NRB. Hiyo ni inadili na mambo za ID. Sasa kuhusiana na hiyo kazi naipenda kwa sababu mara nyingi watu wenye wanaajiriwa kazi za mwisho wa mwezi, kuna wakati mwingine wanafika mahali wanakuwa hawana hiyo morale ama hawapendi kazi. Jambo la kwanza ni kwamba watu wengi wanajiingiza katika madeni. Kwa hivyo mimi kwangu, ingawaje nilikuwa nimeingia katika madeni kitambo sana, niliweza kusoma Biblia nikaweza kujua kwamba anayekopa ni mtumwa anayemkopesha.
Amkopeshaye.
Na katika kumtumainia Mungu, Mungu ameniwezesha kukaa bila kukopa. Kwa hivyo sikopi, mshahara wangu bado inaingia vile inafaa kuwa, unaona. Kwa hivyo niko na hiyo morale ama niko na hiyo, kuna hiyo motisha ya kazi.
Motisha.
Pia na hiyo kazi ya ukulima pia nayo, unapofanya kazi ya ukulima, unapopata mazao kulingana na bidii yako na kulingana na vile Mungu anakusaidia kufanya hiyo kazi, unafurahia matunda yake. Kwa hivyo mimi ni mkulima pia nafanya hiyo kazi na nafurahia sana. Ningeweza kuwahimiza kwamba vijana mtakapo
Kesho mtu turekebishe, si ndio? Hii makambi imekuwa ya kujirekebisha kila hatua hata kwa upili. Si ni kweli? Simkubali. Yes, so kesho tuta
Nilikuwa namalizia kusema kwamba ningewasihi kwanza mjiepushe na madeni, kwa sababu madeni inakufanya unakuwa unakosa hiyo morale, tena unakuwa mtumwa. Katika siku za mwisho watu wengi sana wamejiingiza katika madeni na wanajiingiza kwa mambo ambazo hazifai. Barikiwa sana. Swali lingine lilikuwa gani? Ama nijibu?
Nyingine ni ya mwalimu.
Okay.
Asante sana. Kwa huyu bado ako sawa? Asante, Mungu akubariki. So nataka hawa wengine tu briefly, kwa sababu maswali yako tatu, waseme wanapenda ama hawapendi. Ndio tukuje kwa mwalimu atuambie kama hiyo ndio alikuwa anatamani ama ni KUCCPS ilikufanyia hivi, ukasema acha tuende nayo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kwa ajili ya hiyo maswali sababu yanatupa nguvu.
Kile ningehimiza kwamba kazi yote ambayo mtu ako na experience nayo na ambaye anaijua vizuri ni lazima aipende. Pia mimi nikiwa nafanya kazi zote, mimi ni mkulima wa vitunguu na nyanya, na hiyo kazi nimeifanya muda mrefu na inanipiga sana, lakini hiyo kazi naipenda sana sababu ninajua kile ilinipea na niko na hiyo target tu itanipea tena, na siwezi iachilia sababu ndio niko na experience nayo sana, ndio imeniwezesha kufanya hizo kazi zingine.
So mwalimu, you will answer two questions, eh? You can answer two questions.
Number one. Number one.
Number one, do you love hiyo kazi unafanya kufunza na maybe your peasant nini?
Yeah.
And number two, was it your dream or you just found yourself into teaching?
Actually, yeah. Thank you so much, and I really appreciate for your question. The first thing is that I have a lot of passion in what I'm doing, and I really love it so much. And the simple reason as to why is that this is the easiest way on how I touch lives of many people. Remember that we are people who mold each and every character in our society. In fact, enzi za kitambo unagundua ya kwamba walimu ndio walikuwa wasemi wa society. Kitu yeyote mwalimu anapeana ushauri, hiyo ndio ilikuwa inafanyika. So mimi ninapenda sana hii kazi ya ualimu. And mind you, in fact, most of my learners, 50% they copy what I normally do. 50% of the learners, they copy what I normally do in school. The other thing, if I can tell you the reason as to why I love it, I was employed on January, but it took me 8 months to receive my first salary. So all along from January this year, I received my pay on mwezi wa 8. Hiyo miezi yote nimekuwa nikifanya kazi bila kulipwa. So kama sikuwa naipenda singekuwa naifanya. Na venye tunazungumza saa hii, my boss, who is my principal, in fact, she has a lot of trust in me. Any official matter, mimi ndiye namfanyia. She's very free with me. Hata ufunguo zake za ofisi anaachia mimi. Sijui mbona ikafikia hapo, lakini ni neema ya Bwana. Ni neema ya Bwana. So nafurahia sana hiyo kazi yenye ninafanya. Swali lingine uliuliza kama hiyo ndio nilikuwa nataka kukaa. Actually, I had 3 options nilipokuwa nikitaka kufanya kazi. Kazi ya kwanza ilikuwa mambo ya udaktari. Kazi ya pili ilikuwa ualimu ya geography na business. Kazi ya tatu nilikuwa nataka kukuwa mwalimu wa kuna special need education. Mnajua?
Kabisa.
Special need education. Hizo tatu ndio nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nataka. So I was very comfortable with any of the three. That is what I can respond.
Thank you so much. Amejibu? Thank you so much. By the look of the face. Yes, so you can tell us, do you really love being engineer hizi mamawe ama
Okay, happy Sabbath.
happy day?
Happy rest, sawa.
Sawa.
Tujafika Sabato, sawa. Lakini it's a Sabbath because tunasoma, si ndio?
Sure.
Personally, I'm a learner. Mimi nazidi kusoma. Nilikuwa engineer na nilikuwa nafanya kazi, mnajua Nairobi, wenye wanafanya kazi Nairobi. Mara mingi nilikuwa napata some challenges ma weekend. Si mnaelewa wenye wanafanya kazi ya mjengo, si ndio? Weekend wengine wakipata overtime wao upa. So I prayed for this. Na wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi, niliweza pia, nilikuwa nasoma soma. Niliendelea na higher diploma yangu. After that nikaenda nikasoma ya teaching for 1 year. After that, wakati tu nilimaliza tu hivi, nikafanya miezi 3 hii kazi ya mjengo. Thereby nikapata Nikiwa contracted here at Meru. I love the work, and if other things zikikuja naweza fanya. Kwa saizi hata mimi nahitaji kujua hata carpentry, other skills. Unajua skills zinasaidia hata kuliko hii ya mwezi. Si mlisikia ndugu yangu akisema mkipatiwa 50,000 mtafanya nini? Si ndio?
Kweli.
Ulikuwa unadhani hiyo swali alikuwa anauliza aje? Ni ile ile swali niliuliza, don't repeat. Sawa? Hiyo kidogo yenye umepata utaifanyia aje? Sawa? Mimi nilianzia kutoka chini, from diploma. Kutoka diploma nikaenda teaching, from teaching nikaenda higher diploma na sikuhamia hapa. Sawa?
Sure.
Nikimaliza hii hapa hivi, if nikichukuliwa na the public service, I will further my studies in engineering. Hivyo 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 hivyo. Every skill, learn kuchukua skill. What I advise, mchukue skill ndogo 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 ndogo. Hizi skills kwa NITA wanachukua 3 months, 3 to 6 months. Suppose 3 to 6 months. Ukifanya for 2 years, utakuwa umefanya almost 4 courses. You may be a carpenter, unaweza kuwa mjenzi, plumbing, electrical, hizo skills umeguzaguza. So kazi yoyote inaweza kwa wenye wamekaa kwa field ya mjengo. So unaweza shika kazi yoyote, iwe plaster, iwe nini, iwe. So learn kushika hizi skills ndogo ndogo. Sawa? Msirudi nyuma. Don't repeat. Nimekujibu?
Asante.
Sawa, thank you.
Thank you so much. Mutiso, you have two questions to answer. Unapenda chenye unafanya, na ya pili, hiyo biashara ulikuwa unauza kama matunda. By the way, in just a context, some of the people hapa ni student in university, wengine wamemaliza na wako kwa asu. Kuna anauza mandizi, maembe, avocado, kuna anauza mtumba. Na at times biashara huwa inakuwa na mvuto mvuto. So hebu tuambie, ilipik mara moja, ulivumilia kiasi gani?
Okay, asante, nashukuru. Kazi ambayo kwa sasa nafanya, mimi ni mhubiri full time na napenda hiyo kazi. Hiyo kazi ya kupeleka injili naipenda mpaka nimeandika vitabu viwili, nataka kuzichapisha hivi karibuni ikiwezekana. Na ikiwezekana hata nikiwa hapa labda naweza print kama 3 4 hivi. Wenye wanataka kwenda kupitia wapitie waone vipi. So ikiwezekana. So na ni vitabu ambazo niliandika hata nikiwa sijakuwa mwana matengenezo, lakini nilipokuwa mwana matengenezo nikaona kuna vitu ambavyo sikuelewa vizuri, nahitaji nifanye some editing. Ndio maana nimefanya some editing na nita publish hivi karibuni vitabu viwili ya Kiingereza na ya Kiswahili za unabii wa Biblia. Kwa hivyo napenda hiyo kazi ya kuhubiri. Na saa zingine nakuwa zealous mpaka kuna watumishi wananiwekea break, wananiambia mtumishi, utakufia kwa kuhubiri, we kwanza kanyanga break kidogo, pumzika hata na familia kidogo. Na ni mtumishi, wacha nimtaje, ni mtumishi Frank.
Kweli.
Penda kuniambia mtumishi, kidogo tulia, tulia hata na familia, maana ninaweza enda hata mwezi. Mtumishi ananipigia simu ananiambia wewe bwana, bwenda ukae na familia kidogo. Yaani nakuwa zealous na hiyo kazi ya kuhubiri. Mpaka wengi wanaanza kuona ni kana kwamba sina haja na familia. Nina haja nao sana. Hata natamani kukaa na Methusela, Ruth, John na mke wangu. Natamani. Kwa hivyo hiyo kazi naipenda ya kuhubiri. Hata ingawa nilisomea mambo ya engineering, lakini pia niliipenda, lakini kwa sababu niliahidi Mungu akiniponya na akinionyesha ukweli nitahubiri huo ukweli. Ndio maana hiyo ahadi ambayo nilipea Mungu lazima nifanye nini? Niitimize.
Pause kidogo. Pole. Uliahidi Mungu akikuponya utamtumikia.
Na akinionyesha huo ukweli nitamtumikia.
Kuna wageni, kuna watu wamekuja wageni.
Naam.
Just taja tu ulikuwa umekuwa na nini na nini ilikufanya ugue.
Sawa. Nilikuwa nimeingia kwa mihadarati, kuvuta bangi, kuvuta sigara, kunywa pombe kwa muda miaka kama 12, 13 hapo nafikiri. Lakini wakati mmoja nikapatwa na kansa ya mapafu.
Ikawa hata nikivuta sigara hivi, nikitoa natoa damu, natoa kikohozi iko na green, natoa hata kikohozi iko na vitu nyeusi nyeusi. Nilipoenda hospitali ya German Doctors pale Mathare, nikapigwa x-ray nikaambiwa niko na kansa. Na nikaambiwa hata mapafu, hata pipe yenye inaitwa pulmonary nini hizi nini yenye inapeleka hewa hiyo, nikaambiwa
Kuna pulmonary artery, kuna
hii pulmonary artery yenye inapeleka ni pulmonary artery
trachea inabeba oxygenated blood.
hiyo ikienda kuingia kwa nini kwa mapafu ikawa iko karibu kutoboka. Na nikaambiwa hivyo. Na nikaambiwa si hamna haja ya kukupea dawa. Hivyo ndio niliambiwa ya kwamba nini nitulie tu. Nikajua ni kukufa, naenda kufanya nini?
Kufa.
Kufa, maana kama hakuna matumaini ya hiyo mapafu kurekebishwa na hata kupewa dawa, hakuna lingine ila kwenda kufa. So hapo ndio nilienda kulilia Mungu. Nikaomba Mungu sana, nikamwambia naomba unisaidie niachane na sigara, bangi, pombe, miraa, hata kubeli. Na unisaidie nijue ukweli wako, na nikiujua nitahubiri. Hivyo ndio niliomba Mungu. Na hiyo siku nilikuwa na pakiti mzima ya sigara, na nilikuwa tayari kabla niombe nilikuwa nimevuta sigara 2 mfululizo. Lakini nilipoomba hiyo kiu ya sigara iliishia hapo mara moja. Na sikuwahi vuta sigara tena kutoka hiyo siku mpaka leo. Huwezi kusema amen kwa sababu huwezi kuelewa vile ina uzito hiyo.
Tusemeni amen. Amen.
Mungu alinisaidia. Na kutoka hiyo siku ndio niliokota karatasi chini. Nikitaka kwenda kunywa pombe, maana niliona kana kwamba sijaacha pombe. Nikienda kunywa pombe, nikakutana na karatasi chini, imeandikwa Great Controversy, iko na unabii wa Biblia, nikaokota. Lakini ikaniambia rudi ukasome hiyo karatasi. Na kwa sababu nilikuwa mtu wa regerege, mambo na marasta, nikasema hizi ni vitu za kutisha hii. Iko na wanyama, wako na mabawa, na nikashangaa hizi ni vitu gani. So ikanifanya nirudi niende nisome. Nilisoma hiyo karatasi kutoka Wednesday, Thursday, ikifika Friday nilikuwa tayari nimejua ukweli uko wapi. Nikajua kuna Sabato, nikajua Sabato ilibadilishwa na mpinga Kristo, na mpinga Kristo ni ile kanisa naenda, ndio kanisa la serikali ya mpinga Kristo.
Amen.
Na kutoka hapo nikaambia Mungu ikifika Sabato nionyeshe hiyo kanisa, maana sijaijua kwamba kuna kanisa kama hiyo, watu wanaenda kanisa Jumamosi. Lakini ikifika Jumamosi Mungu alinielekeza mpaka kwa hiyo kanisa, kwa kanisa ambayo inatunza Sabato. Na kutoka hapo Mungu akaanza kunifundisha. Within 2 months nilikuwa nimeanza kuhubiri.
Amen.
Na kutoka hiyo siku nikaanza kuwa zealous na kuhubiri. Kiasi ya kwamba nilikuwa nafanya kazi, si kwamba sikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nimeajiriwa kazi ya stima. Nilipomaliza niliajiriwa hata na Kenya Power. Nikawa nikienda kazi na Kenya Power, ikifika jioni, nikimaliza tu hivi kazi, tukitoka saa 9 saa 10 ninaenda kuhubiri. Nilikuwa zealous, naenda kuhubiri. Kutoka hapo nikakuja nikaresign hiyo kazi ya Kenya Power, nikaajiriwa kwa technical manager katika kampuni ambayo ilikuwa na deal na stima na mambo na Rural Electrification Authority. Si mnaijua? REA. Nikawa ninafanya na wao nikiwa technical manager na kusupervise projects zenye zinafanywa za kuweka hizi lines za stima. Nafikiri nimeikuja hata Imeru, pande ya Maua, unaona Kirindini na maeneo ya Amwamba, Keji. Hiyo line yote ya stima iko hiyo barabara na zenye zinaingia kwa shule. Ni mimi nilikuwa simamia hizo stima zikijengwa huko. Nimeenda pande za Maseno huko Emwaya na mahali kunaitwa, nilikuwa nalala Kumsalaba. Kuna maeneo hapo inaitwa Emwaya constituency, hiyo eneo. Hizo stima zote zimeingia kwa hizo mashule na nini, na hizo ziko kwa barabara hizo. Wakati wa hiyo ni mimi nilikuwa na simamia huko. Na kila mahali nikienda nilikuwa nina kanisa yenye iko hapo karibu ya Sabato, nikienda hapo nawaambia mko na mitambo, kama wana natumana mitambo Nairobi. Nasimamia gharama zangu, naweka mkutano na ubiri. Kwa hivyo unaweza ona vile nilikuwa zealous. So ilifika mahali Ilifika mahali nikaona kushikanisha zote mbili, kazi na kuhubiri, inakuwa ngumu kwangu. Na hata mwajiri akaona ni vema, haiwezekani wewe unataka kwenda kuhubiri na bado unataka kufanya kazi. Wakati huo nilikuwa najisimamia kuhubiri na kufanya kazi.
Kazi.
Lakini kuna wakati ilifika ikawa mwajiri, ikawa watu wameanza kunizoea na wameanza kunijua, sasa wakaanza kuniita mahubiri. Sasa hiyo nilikuwa ni mimi nilikuwa nafanya, watu wakaanza kunizoea na kuona kwamba naweza sasa wakaanza kuniita mahubiri. Kuja mtumishi crusade, kuja wapi sijui nini. Hii inanifanya niombe ruhusa ama niendelee na kazi, niende kazi ya Mungu, nilimwahidi Mungu nitahubiri.
Tahubiri
Ikabidi ninaambia mwajiri, utabidi unipee wiki mbili niende mahali na ninaenda kuhubiri. Nikimaliza nirudi. So ikafika mahali akaniambia kazi haiwezi fanywa namna hiyo. So ikabidi nichague ni kazi ama ni kazi ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu
Nikaamua nifanye kazi ya Mungu. Na hivyo ndio niliamua kufanya kazi ya Mungu full time.
full time.
Nikuja swala la pili la kuuza matunda. Ni kweli biashara yote inakuanga na changamoto. Nikiwa shule nimeifanya attachment. Hata nikiwa first year nikifanya electrical engineering, nilikuwa natafutana na hao watu wenye wanafanya kwa makampuni ama anachukua contracts. Namwambia nikifunga shule si nikuje ni kazi yenye umechukua mimi nikue kama niko attachment, lakini unanipea kitu kidogo, na wanakubali, maana wengine ni huko kwetu nyumbani, lakini anakupea pesa kidogo kidogo yenye unaona bado uko nyumbani, baba yako hana uwezo, hautamtegemea sana. Haya, ndugu yako ana shida, kwanza ndiye ameenda form 1, maana mama yangu alikufa nikiwa class 1. So nikabaki na ndugu yangu na dada yangu, na mimi ndiye mkubwa, first born. So ikabidi kuna vile inahitajika hata mimi nisaidie hao, maana baba yangu hana uwezo, aliresign kazi na pia akaanguka akaumia, hawezi fanya kazi ngumu. So inabidi mimi nione vile nitawasaidia hata wao wasiumie, na niko college. So naomba niseme hivi. Ilifika mahali nikaona hiyo kazi ninafanya napewa tuseme 500 kwa siku, nikaona ni kidogo. Lakini nikaichukua hiyo 500, na ujue ninachukua hiyo 500 na ndio nitakula na ni save kidogo. So nikawa ninaenda kibarua hiyo, nalipwa 500 kila siku. Kwa muda wa wiki moja nika save pesa kidogo. Alafu nikaanza nikaenda na ango yangu fulani mwenye anauzanga hizo matunda, nikamwambia leo ango nataka tuende na wewe unionyeshe hiyo kazi vile mnafanya. Tukaenda na yeye. So nikaenda nikanunua matunda kidogo, sikununua mingi kwanza, nilinunua kidogo. Hiyo siku nikauza, ikambaki kapakiti moja, matunda kama 4 zenye sijauza, nikatengeneza faida ya mia kama 7. Nikasema nimeng'ang'ana, kesho nitajaribu. Kesho nikaenda hiyo pesa yote nikainvest hapo. Na ango yangu akawa amenitembeza kunionyesha uko Pangani na Eastleigh ni wapi watu wananunua matunda. So nilikuwa na bidii, nilikuwa nasema siwezi kulala na hiyo matunda, nitahakikisha nimeuza yote. So nilienda nikanunua box kama 2 siku ya pili. Nikaenda nikauza yote, nikapata 2000. So nikajua kuanzia hiyo siku siwezi uza chini ya elfu ngapi? 2000. Nitang'ang'ana nihakikishe nimeuza zaidi ya 2000, na nikiuza kidogo niuze elfu ngapi? 2000. Na naomba niseme ya kwamba kwa hiyo muda yote nikiwa college sijawahi tengeneza chini ya 2000 nikiuza hiyo matunda. Changamoto ambayo nilikuwa nayo ni ya kukopwa. Napata woria na kwambia we nikopeshe hii, ukikuja kesho nitakulipa moja na hiyo. Lakini nashukuru sijai kopwa na nikakosa kulipwa. Nikikuja kesho yake akinilipa, analipa, anachukua matunda ingine, analipa hiyo na analipa yenye alikuwa amekopa jana. Hivyo. Hivyo natumai nimejibu swali lako. Kwa hivyo ni ya kwamba katika hiyo biashara ya kuuza matunda, unajua chakula haikopwi sana. Maana ni chakula unafaa ukule. Na kwa sababu hatujuani sana, huwezi kunikopa sana. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa ananikopa ni watu kama wawili tu, nao tulikuwa tumezoeana kidogo ili wafike mahali pa kunikopa. Lakini baadaye walikuwa wananilipa. Kwa hivyo ilikuwa hivyo. Nashukuru.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Elewa, this is the very first part. Ni tu mara ya kwanza, ni mara ya I can assure you next seminar itakuwa better. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupea watu wawili wa mwisho tu waulize maswali yao, then tumalize for today. Kesho tutakuwa na some people ambao hawakuwa hapa leo, na God willing the person I'm trying to reach out akipatikana, tutakuwa na maneno mingi. Bwana Yesu asifiwe. Haikosi kitu tumejifunza. Sasa kama mimi, kama mtu amekuwa na kansa, amekuwa na kansa na akaambiwa wewe hakuna haja kukupea dawa na ako hai. Miaka ngapi imepita mtumishi?
Kutoka 2012.
Uliambiwa uko na kansa 2012. Na bangi ulikuwa unaniambia ulikuwa unavuta tu kama kitu kingine. Anyway, hata hiyo pekee inafaa motivate mtu. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Let's begin with Isaac. Alikuwa ameinua mikono kitambo, karibu amechoka, alafu tuende kwa Pius. Ndio tuende tukalale. Sawa.
Haya. Nitaenda tu direct kwa swali kwa yule ambaye anauza mashamba, unajua. Amenipatia motisha sana. Sasa ningependa kuuliza. Najua wenye wanauza mashamba wanaitwa broker. Alafu broker mwana matengenezo. Watu wanakuchukulia aje kwa society, na pia ukiwa broker unafanyaje hii usikosane na mabroker wenzako? Ni siri gani kwa hapo?
Haya, Ndemi unataka kuwa broker? Ushapata mwalimu. Sawa, karibu, unaweza ukajibu.
Asante, nashukuru. Mimi sio broker. Mimi naenda zile sehemu ambazo hazijastawi sana, ninanunua shamba huko, naipea mwaka moja ama miaka 2, ninauza tena ikiwa imepanda juu. Si broker. Yes, asante.
Ndemi unatamani kujenga Meru. Ni kujenga ama ni kununua kashamba? Utawekwa kwa video. Sawa, asante.
Asante. Changamoto kubwa ambayo inasukuma vijana kipindi hiki chetu ni kupata capital. Kijana yeyote akipata capital ako na ideas. Na kuna kitu mimi huwa napenda kuambia vijana. Umaskini haikai kwa mikono. Unaona sisi wote wenye tuko hapa, trust me, hakuna mtu huwa analala kila siku. Kila mtu huwa anaamka na anaenda kuhustle. It means shinda si kazi, shinda ni are you doing it smart. Ukieliminate umaskini kwa akili, utaieliminate physically. Anyway, si eti niko successful sana na ninaamini on financial matters una advice with an example. So swali yangu ni hii. Mimi na hekima yangu ya dunia nilienda nika inquire advice from someone. Kani advice hivi, kama kijana mdogo na unafanya hustle ile simple kabisa, ile ya kawaida kabisa yenye unalipwa below 10,000, 12,000, 14,000. Kijana yule ako below kabisa akaniambia hivi, join a sacco, buy shares. With shares someday unaweza kopa uanzishe biashara. Nimekuwa kwa wana matengenezo for years. Nimekutana na quotation kadha wa kadha zenye zina discourage kukopa. Sawa sawa. Sasa mimi nauliza hivi, nikienda na hizo shares zangu kwa sababu niko nazo na niko eligible kukopa hata saa hii. Nikienda na hizo shares zangu nichukue a loan, niende nianzishe nayo biashara, niende ni invest mahali hivi, nitakuwa within the line ya maandiko, nitakuwa nimecorrespond na mbingu? Hiyo ni swali number 1. Hiyo ingine, tukiwatafuta mtuonyeshe mashimo, mkuwa available.
Very, very, very much available. Kwangu, na nadhani hakuna mtumishi anaweza akakataa kushika mkono. Mimi kitu yote najua. By the way, yes, nitakuja kuleta mtu ambaye nilisaidia kazi then nikashikana kwa kazi zingine, lakini hiyo kazi nilimsaidia akanawiri zaidi.
Sana sana. Bwana Yesu asifiwe. So kuna swali ameuliza. Sijui nani anataka kujibu kuhusu kukopa. Ako na some shares, eh? America. Sawa. This is what I will share. Ni kweli kukopa in a great extent inakufanya slave, eh? Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko so clear about that. I will give the verses. What I advise is, okay, anyway, you doesn't need an advice. You want to know if it's right or wrong and the reason behind it. I think I was listening this gentleman ambaye unamjua vizuri. Kuna huyu MP wa Kiharu. Umemsikia? The last 2 weeks, you love him. The last 2 weeks tulikuwa na Dikut Dedan Kimathi Alumni Association and he was the chief guest. This is the statement he said. You don't borrow a loan to start a business. You borrow a loan to support a business that it's already in motion so as to boost. Maybe the demand is so high that you can meet the supply. So you can take a loan to take a boost. So I recommend, hii kama ni shares zako, if it's your money, well, you can begin with it. After umeng'ang'ana ng'ang'ana imekupiga piga, then you have mastered the art, the loan inaweza ikakupush. Bwana Yesu asifiwe. My brother, vile tunaongea hapa, wengine wetu wako na loans, eh? Sisemi utukue example wetu. But I'm trying to say how God's perfect plan in a way imekuwa change, imebadilika. Mtu kama Newton is doing very well, alikuwa na big loan, alimaliza, akafanya chenye alikuwa akifanya, akajenga na akafanya zingine after alimaliza kulipa loan. So I think aki that guy, if he was here, alikuwa na presentation a day full of loans. Alichukua loan so many years ago, akanunua gari nzuri na akajenga vizuri, but then he had that pain ya kulipa. So let me say, at times tunajipata in those situations ambazo zimetudemand, sometimes ni some emergencies na nini, but as far much as possible, isipokuwa hiyo start ambayo mara nyingine huwa inatusumbua, nimeanza kujicomplicate. Isipokuwa ni hiyo start, some people may really need the loan to begin. Kwa mfano, siku nao wamechukua HELB ili wasome. Siku nao wamechukua, wengine they may need some loan to start something, but the best thing, if it's possible, save first, then begin a business and get a loan to boost it. Spiritually, loan si nzuri, lakini elewa we are struggling to get at it. Kuna vitu mingi ambazo si nzuri, lakini tumejipata katika hali ambayo we have to overcome them so that we can make the next step. So iwezi kasema eti ni dhambi mara moja eti nini, but it's really something that we should target and aim to. In fact, Deuteronomy chapter 28 inasema you shall lend but not borrow. Nasoma hiyo fungu. So it's somehow si kitu iko na yes or no direct. Na nadhani ndio maana Mtisa hajataka pia kujibu, ametaka anisikize sikize, alafu yeye atakuja kuclear. So sijui kama ashajipata anataka kumalizia. You see, these wise people, they really wise. So Mtisa, kama umemalizia, you can share something, you can add something on what I've said, but that's how I view it. Or we can even have the session utaandress baadaye. Si lazima tuandress saizi. Tumesikia swali lako. Ukisikia nini hivyo, ujue ni swali nzito. Ni swali nzito, it's a profound question. Ukisikia mtu ameanza kupiga piga nini hapa alafu anajibu anaogopa amejibu vibaya, but we shall address it in this nini. We may even postpone it and re-ask it for the next person who will be coming here. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuamini maybe hujapata chenye ulikuwa unataka, lakini at least kuna kitu umejifunza. Hata kama kwamba mtu anaweza akaugua na kansa na uombe Mungu akusikize, ubadilike na Mungu akupee maisha. Si hata hiyo ni kitu mzuri? Hata kama umejua kwamba kuna walimaliza high school wakaanza kupiga vibarua na wakajinunulia vitu wakaingia shule. Ama mjasikia hiyo? Si tumesikia?
Kama umesikia kuna mtu ambaye ako na pesa, anaweza akatengeneza milioni, lakini ako hapa amepata scone, ameichapa mbio mbio na ametengeneza pesa. Si pia hiyo ni challenge, eh? Haikosi mtu ambaye amekuwa hapa amesikia kwamba unaweza ukaenda na uze matunda na utengeneze 2000. Haikosi kwamba mtu ambaye amesema by the wafanyikazi wengi wa serikali 90%. Okay, maybe hiyo ni estimation yangu, sijaenda kwa statistics, mtanisamea. 80% or more than 80% wanakuanga na loans. My dad anafanya kazi kwa serikali na mara nyingine ananiambia, mwanaume unafikiria anapata pesa ngapi? And I'm like, unalipa pesa mingi, lakini akienda ukianza kunini, isipokuwa sasa ni mzee ako na asset. Ukiangalia mtu ambaye analipwa over 70,000 alafu anapata pesa ambazo hazijai 30 na ako na familia, inafaa kuambia watu wengi wako na mashinda. Umenielewa chenye nasema? But if he has managed kwamba mshahara yake inaingia ikiwa imeshikana hivyo, I think we can also manage. Na amepiga hatua kadhaa. Tutakuja kuelewa vile ambavyo tunaendelea. Si Mungu atubariki kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Brother, kitu utakuja kutuambia tena ukipata nafasi ni mlipeana kakitu ndio muingie kwa serikali ama tu mliomba? Tulisema be as honest as. Na pia okay, pia kama uwezi ukasema hivyo, you may also tell us maybe a case of a friend mwenye aliingia maybe it can be an encouragement to some of us. Wengine wamegraduate juzi na wamefanya kazi zingine ni kazi ya kuajiri. Sasa imagine ukiwa na kazi ya kuajiri watu na unatafuta kazi wewe ukaajiri wa, inakuwa challenge. Sema kitu na uombe.
Okay, asante. Nafikiri kuna kitu ambacho Collins amesema ambacho ni cha muhimu kuzingatia. Si kwamba ndio kukopa unakuwa mtumwa kwa yule ambao umefanya nini? Umekopa, lakini si kwamba Biblia ama Roho Nabii inakataza kukopa, haikatakataza. Ndio wana wa Israeli walikuwa wanakopeshana na wanakopeshana bila interest. Si ilikuwa inakubalika? Kwa hivyo Biblia inakubali kukopa. Hata Roho Nabii inakubali kukopa, by the way. Na hata kuna mahali inasema unaweza kopa hata kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ehe. Ya shule iko. Asante, nashukuru. Kwa hivyo si kwamba kukopa imekatazwa. Hata kuna wakati pesa ilikuwa inakopa kwa ajili ya kununua shamba ya kujenga nini? Shule. Na walikopa ili wajenge shule, alafu wakalipa. So inakubalika kukopa. Lakini unapokopa unafaa kuwa unajua ni kwa nini unakopa. Na hiyo pesa nitakuwa tayari kuilipa. Sasa vile Collins amesema ya kwamba unapokopa usikope kwenda kuanzisha biashara yenye hujaanzisha. Yaani uko na idea biashara alafu unakopa ukaanzisha nini? Biashara. Ni afadhali utafute kazi nyingine ufanye ikupie capital, ama utafute vile utapata capital uanzishe biashara. Ukiona imeanza kupiki, sasa unaweza kopa ili uboost ile biashara, maana umeona demand iko juu na watu wananunua kwa wingi, lakini biashara inapanda polepole na una pesa ya kuiboost. Hivyo unaweza kopa ukijua hii biashara itarudishiwa pesa. Lakini biashara ambayo hujaifanya tena, hata kama ni ya kwenda kulima, kama vile ndugu yetu anafanya ukulima wa mchele, unajua huna uzoefu, hujai lima mchele tena, alafu uende uchukue loan ukalime mchele, uende ulime ikuliwe yote na nyuni, unaona, uende hasara, hujaiona tena. Unaona, maana huna uzoefu wa hiyo. Leo ukope pesa uende ukaanzishe biashara labda ya kuuza simu, alafu hiyo biashara hujaona kwamba kama ina peak na kama watu wananunua, alafu umeenda umekopa uanzie biashara ya kuuza simu, alafu customer akose kwa wengi, nyumba ifungwe, biashara ididimie, si unaona ile pesa utapoteza. Kwa hivyo ni vyema ukope uboost biashara ambayo umeona tayari imepiki na kwa kweli inaleta faida. Hata unaona hii nini benki ambayo inaitwa Equity. Equity imesaidia watu wengi sana kuboost biashara zao. Lakini Equity hawezi kupatia pesa ukaanzisha biashara. Kwanza wanangojea uanzishe kitu.
Na wakuja wa access uone kweli hiyo biashara inaleta faida, maana hawataki kurisk kukupea pesa alafu akuje kuchotea. Hawafanyangi hivyo Equity. Na wameboost watu wengi na wamesaidia watu wengi. Kwa hivyo Equity wanakuja wana access biashara yako. Na watu wanaweza kukuadvise hii biashara ukitoa hapa upeleke pale inaweza leta faida zaidi kuliko hapa. Wanakuadvise kabisa. Alafu ndio wanakupea pesa. Wakisha wakuwa wameaccess, hata ukitaka kuweka shule wanakuja wana access ni wapi umeweka shule, na wanaangalia kama hiyo shule inaweza pata wanafunzi wengi kulingana mahali umeweka. Ukiona umeweka mahali ndani ndani sana, wanakuambia hapana, ukitoa hapo upeleke mahali fulani inaweza kuwa sawa. Wanakuadvise ndio wakupee pesa, ndio ukianza kulipa wanajua utalipa. Kwa hivyo naomba niseme ya kwamba usidhubutu kuchukua pesa loan ukaeke biashara. Tafuta capital, weka biashara, wache ianze polepole chini, alafu ukiona kwa kweli ina piki na inaleta faida na kwa kweli nikichukua loan inaweza lipa, basi sasa chukua loan boost biashara na itakusaidia. Nafikiri iko sawa. Barikiwe. Si tufunge kwa ombi eh? Tufunge kwa ombi. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika swala ambalo linahusiana na biashara na vile vijana wanaweza kujihusisha katika kazi mbalimbali na biashara mbalimbali kwa ajili ya maisha haya, kwa ajili pia kusapoti kazi yako na kwa ajili ya mahitaji walionayo. Tunaomba ili kwamba usaidie kila mmoja wetu na hekima na maarifa kutoka kwako, maana Suleimani alipokuomba hakukuomba utajiri, alikuomba hekima, na ulipompa hekima alitumia hekima kuweza kupata utajiri. Nasi tukiwa na hekima tutapata utajiri, si wa dunia hii tu, bali pia utajiri wa mbingu. Tunaomba ili kwamba ubariki kila mmoja wetu. Mahali popote tuna udhaifu, tusaidie na utujalie neema na utusaidie ili kwamba tuweze kuishi sawa na mapenzi yako. Andaa kila mmoja wetu kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Unasema ya kwamba those who are diligent in business will stand even before kings. Tunaomba ili kwamba utusaidie tuweze kuwa na juhudi katika biashara tunazofanya na katika kazi ambazo tunafanya. Utukuzwe katika yote, katika Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante.
Asante, tunaweza tukakata mitambo. Najua watu wamechoka na hata kuna wameenda kulala. So nitachukua tu dakika kidogo kufanya announcement alafu tumalize. Niliacha programs, niliziprint na nikaziacha kule. Lucia kwa hapa kweli ndiye alikuwa ameniprintia. Niliziacha pale kitchen. Kuna wakati niliitwa nikanini, kuna amepatana hiyo bahasha.